Baraza la magavana limejitenga na ripoti iliyotolewa na msimamizi wa bajeti Margaret Nyakang'o iliyodai kuwa kaunti 10 hazikutumia hata shilingi moja kwa miradi ya maendeleo katika robo ya kwanza ya mwaka huu wa kifedha. Mwenyekiti wa baraza la magavana Ann Waiguru, ambaye alitetea magavana, alisema utekelezaji wa miradi ya maendeleo mara nyingi umetatizwa na vikwazo kadhaa kama vile kuidhinishwa kwa bajeti za kaunti, mipango ya kazi na usimamizi wa matumizi ya fedha za kaunti.
Magavana wamemkashifu msimamizi wa bajeti Margaret Nyakang'o kuhusiana na ripoti iliyotolewa siku ya Jumanne ikionyesha kwamba kaunti 10 zikiwemo Nairobi, Embu na Homa Bay hazikutumia hata sumuni kufadhili miradi ya maendeleo katika kaunti hizo katika miezi mitatu ya kwanza ya mwaka huu wa kifedha. Mwenyekiti wa baraza la magavana Ann Waiguru alidai kwamba vizuizi kadhaa kama vile kuidhinishwa kwa bajeti za kaunti na mipango ya kazi vimetatiza utekelezaji miradi ya maendeleo katika wakati mwafaka. Waiguru alisema, nikimnukuu, matumizi yote ya serikali za kaunti yanapaswa kuidhinishwa na msimamizi wa bajeti kulingana na katiba. Hivyo basi kutarajia utekelezaji sawia na matumizi ya pesa ni vigumu na pia sio kawaida, mwisho wa nukuu. Kwa mujibu wa Waiguru, sheria tata za ununuzi wa bidhaa zimelemaza matumizi ya fedha kwenye kaunti. Magavana hao pia walidai kuwa serikali za kaunti zinakumbwa na madeni mengi ambayo hayajalipwa. Giverson Maina, Darubini.